Officers up. Kata.
Hapa ni kota za Bangwe katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Waziri anapata taarifa fupi kuhusu mradi huu ulioanza Machi 2019 na kutarajiwa kukamilika wiki kesho.
Kazi ambazo zinaendelea kufanyika ni uwekaji wa milango, uwekaji wa vioo vya madirisha.
Majengo haya tisa yanayogharimu milioni 225 yamejengwa na kamati maalum ya maafisa wa polisi.
Tungempa mkandarasi binafsi, pengine angetuambia nyumba mbili tu hapa. Sasa tumeisha stuka na unaona sasa tunajenga wenyewe. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo.
Wakati nyumba hizi tisa zikionekana kuwa nadhifu na zikivutia kwa binadamu yeyote kuishi, upande wa pili nako ni ndani ya jeshi la polisi hapa hapa, hali iko dhoofu. Unaweza ukaangalia nyuma mazingira ya nyumba za binadamu, na hawa ni askari wanazoishi kwa miaka mingi. Kuna utofauti mkubwa. Lakini waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola anazungumziaje mpango wa serikali dhidi ya magofu haya, unaweza ukasema?
Tunakarabati yale ambayo yanakarabatika, halafu tunaenda tunajenga majengo mengine mapya.
Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya ndani ametangaza kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 ni siku maalum ya usafi ndani ya nyumba za askari polisi nchi nzima.
Nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda.
Makobo Ruviro, Azam News, Kigoma.